Brown, wewe ndo ambaye umenizaa ama mimi ndo ambaye nimekuzaa? Mimi kama mama yako naendelea kuzungumza hapa, lakini wewe umesimama kabisa, unataka kuondoka, kwa maana kwamba hujali kabisa kitu ambacho mimi nitakachokisema, si ndio Brown? Unasubutu kabisa kunionyesha madharau, yaani wakati mama yako anaongea, tena mama mzazi ambaye nimekupigania katika vita vya watu wabaya, nimekulinda, lakini huwezi kunisikiliza.
Sikatai unachokisema mama, lakini vitu unavyoendelea kuzungumza juu ya Nana ni vya uongo kabisa. Unaongea hata vitu vingine hauvijui. Mambo mengine ni mimi na mke wangu ambao tulikuwa tunajua katika nyumba yetu, lakini wewe vitu unavyotuambia ama unavyoniambia kabisa mama havina haki. Kwa nini niendelee kukaa hapo na kusikiliza? Kwa nini niendelee kukaa hapo nasikia kabisa namna unavyomsema Nana vibaya? Mama, mimi nampenda Nana. Nilikubaliana na wewe na kugombana naye, lakini mimi nampenda, yuko katika moyo wangu.
Usinipangie ni nini cha kusema Brown, usinipangie kabisa. Huyo Nana alikuwa na umuhimu gani katika maisha yako? Umekaa naye kwa muda gani Brown? Umekaa na Nana kwa muda gani? Ni miaka mingapi mmekaa? Halafu leo hii unataka kuniambia kitu gani? Sikiliza nikwambie wewe mtoto, mimi ni mama yako. Naweza kujua ni kipi kibaya na ni kipi kizuri. Sasa kama hutonisikiliza na kuamua hicho kichwa chako, Brown, katika nyumba yangu nisikuone. Nisikuone. Hii nyumba ni ya kwangu na mume wangu ndio ambayo tulijenga. Na wewe kwa sababu ya uvivu wako huna sehemu yako ya kuweza kukaa.
Kwa hiyo mama, leo umeamua kabisa kunitusi. Yaani umeamua kunitusi wazi wazi. Kwa sababu baba alijenga hii nyumba na mimi sikufanikiwa kujenga ya kwangu. Ndio umeamua kunitusi kwa sababu sina sehemu ya kukaa. Sawa mama, nimekuelewa ni wapi unapoelekea. Na ndio maana unaweza kuamua ni kitu gani kifanyike katika maisha yangu bila kujua hata haya maisha yangu ni kiasi gani ambacho ninavyoitafuta furaha.
Yaani mama, mimi nakuchukia kwa sababu umeyafanya maisha yangu yamekuwa mabaya. Mama, umeharibu maisha yangu. Umenifanya nimekuwa kama kituko. Sielewi hata vitu vingine ninavyovifanya navifanya kwa sababu gani. Lakini haya yote ni wewe ulitaka. Uliyataka haya yote. Hebu niangalie sasa. Nimekuwa kama mtu ambaye amepoteza mwelekeo. Sina chochote, chochote mama. Ninachoweza kusema ni cha kwangu.
Hivi we mtoto umechanganyikiwa? Kichwani kwako kuna akili sahihi? Unataka kuniambia kwamba eti unanichukia? Unafikiri mimi nilipenda? Unafikiri mimi nilijitakia? Hebu na wewe si mtu mzima kwa sasa, uende ukafanya ambayo yaliyokuwa sahihi, lakini kila siku unafanya makosa. Umekuwa mlevi mpaka unajikojolea wakati mwingine. Kuna mtu aliwahi kukuhukumu? Nimesimama na wewe na kukupigia kukutetea kila wakati.
Unanitetea kwa sababu unajua ni kitu gani ambacho kimeharibu maisha yangu. Unanitetea kwa sababu wewe ndiye sababu ya maisha yangu kuwa namna hii ambavyo ilivyo. Mama, hebu angalia mimi. Hata watoto wengine wa baba wanafanya vizuri, lakini nikijiangalia mimi sina chochote nilichokuwa nacho. Kumbe ni laana za kwenu huko ulikwenda kuzaa ndiko ambazo zimenibeba. Mama, tafadhali naomba nipishe niweze kutoka huku ndani.
Hivi wewe unataka ukanywe mapombe yako sasa hivi uje unaanza kupiga kelele huko? Kesho ni harusi ya shangazi yako, na usipokuwa unamjua baba yako, Frenki atakunyima pesa zote anazokupa. Nashangaa kwa nini unapata wasiwasi na baba ambaye hakuwahi kukuhudumia kwa kitu chochote tokea ukiwa mtoto. Frenki ndo ambaye amekuwa akibeba jukumu lote. Hebu nenda rudi ndani huko. Kesho tuna siku ndefu sana, na huyo shangazi yako nilivyo simpendi. Haya, mjengo wa Krismasi tena umeingia ndani kwangu. Wewe umekuja kufanya nini tena hapa jamani? Eh? Yaani kukuonyesha tu nyumbani kwangu sasa hivi unataka kuja kila wakati. Sikiliza nikwambie bwana, mimi sitaki kukupotezea muda wala unipotezee muda. Mimi wewe sikutaki. Na kuona mwenyewe umejigubika, umefanana na makochi, lakini ngoja nikwambie ukweli. Mimi Mohana nataka mwanaume ambaye ataweza kujisimamia mwenyewe.
Na sio mwanaume ananipiga vizinga kila siku. Mimi siko tayari kuanza kuja kumlisha mwanaume hapa. Eh? Umenisikia? Mwanaume anatakiwa awe jemedari, atafute pesa anitunze.
Hebu nicheki Mabimu. Nicheki Mabimu. Hizi bling bling nilizopiga kweli unafikiri nashindwa kukutunza? Naweza kukutunza tena nikakutunza vizuri kabisa. Nikakupa pesa ukapendeza. Wanawake sasa najua nyie mnataka pesa tu. Na mimi niko tayari. Yaani hapa nimekuja kama vile kijumba cha sikukuu. Unaniona bwana? Nimekuja kukuonyesha hata mimi naweza nikawa huyo Santa Claus. Sijui Claus, sijui Claus. Lakini naweza kuwa kama Santa. Unanionaje?
Umefanana na Santa. Na kuona? Yaani Santa mtupu. Kama kibanda cha M-Pesa kinatembea. Unataka kusema vitu gani? Yaani nikikuangalia vizuri utasema makochi yanamishika. Alafu unataka kusema kitu gani wewe? Sikiliza nikwambie. Mabimu, sijui bimbim la wapi. Mimi sitaki bwana, unanipotezea muda. Mimi nimekaa hapa leo nataka nijipatie vimuvi vyangu, ninywe na viwaini vyangu, nilale usingizi. Bwana Mabimu, hapa sio kwako. Santa anatembea barabarani huku akigawa zawadi. Waona nini? Nguo hizo zitakufanya utayeyuka. Utaanguka uzimie ufe mwisho wake hapa.
Yaani mimi nimejipanga kabisa. Nikavaa mpaka yani manguo ya Santa ili nije kwako nije kukuvutia. Lakini huoni juhudi zangu? Huoni kwamba nakupenda? Sikiliza nikwambie msichana. Sasa hivi tu ndo nyota yangu imezima. Lakini hujui ni wakati gani ambao nyota yangu itawaka. Wewe nikubali mimi. Nikuonyeshe penzi murua. Nikuonyeshe pendo kabambe. Nikuonyeshe namna gani upendo unavyoweza kuzingatiwa.
Hivi wewe mama babu, maanake sasa niseme ni nani? Mama babu, unakaa na mwenzako unaanza kumwambia vitu vya ujinga kichwani mwake. Anakuja na kuanza kuniletea jeuri. Ni mara ngapi nimekwambia wewe sitaki nikuone na Emily? Ni mara ngapi nitakwambia mwanangu Emily kaa naye mbali? Umeshampata huyo babu. Huyo mtu ambaye hana meno, kigego. Ni mtu wako, sikatai. Mmeshaoana nyinyi. Mnapendana kwa dhati, hata mimi naona. Lakini ni pesa tu ambazo unazinyofua kwa huyo baba wa watu. Wewe ni wakuwa na yule baba yako mtu mzima wewe. Unataka na mwanangu aanze kuwa na watu wazima.
Kiukweli mimi sijamlazimisha mwanao kuja kuongea na mimi. Anaongea na mimi kwa sababu wewe umekataa kumweka mtoto wako kama rafiki yake. Sikiliza nikwambie, mimi sio wa kunilaumu. Ni kweli nimeolewa na mzee, lakini mapenzi ni popote. Angalau mimi nina biashara, nina duka, nina maisha mazuri. Wewe na mwanao mna kitu gani? Nikikuuliza tu hivyo. Sio kwamba nakukosea adabu, lakini nakuuliza. Bora mimi naifuata mali na nikapata angalau kitu.
Kwa hiyo sasa umeamua kunitusi, si ndio? Umeamua kunitusi wewe kidoti. Eh? Umeamua kusema kwamba sisi ni masikini, hatuna kitu chochote. Kwa hiyo unamfundisha Emily awe tajiri, akatembee na watu wazima, akawaende kuwavulia nguo watu wazima ambao ni sawa na mababu wa mababu zao. Sasa sikiliza nikwambie, kuanzia sasa hivi sitaki ukae karibu na Emily. Unanisikia vizuri wewe? Fuata maisha yako na mwanangu atafuata ya kwake.
Mimi sijamuita mwanao na hakuna mahali popote ambapo mimi huaga namwambiaga mwanao aje tukae tuzungumze. Lakini wakati wote yeye ndo huwa ananitafuta akiwa na msongo wa mawazo. Unamsababishia mwanao msongo wa mawazo. Unataka tafute wanaume wenye hela. Umemwona Mansuni amekuwa kama mwenda wazimu. Sasa ndicho kinachokuja kumpata Emily. Unacheka wa wenzako wakati wa kwako wenyewe huko anakoelekea ni kubaya zaidi. Bora mimi nimempata mzee, ananilea na naridhika, nawalisha kijiji kizima, hata wewe ukiwemo. Yaani mama, katika masikukuu ambayo tumekula, hii sikukuu tumekula mama. Yaani mtoto wako alivyobeba mavyakula akaleta, tumeamongosoa na wameleta machakula mengi. Mimi nikajua kwamba sijui tutayajaza wapi, tutaweka mpaka kwenye mapipa. Kama huko kijijini tunavyohifadhi mahindi kwenye mapipa ili asiweze kuharibika. Huko mjini kunaonekana kuna pesa mama. Kuna mapesa.
Gashata mwanangu, kile ni chakula tu. Na ndio maana mimi nimetaka ule muda na wakati wote unaotaka. Hatuwezi kuhifadhi chakula kama kile katika mapipa. Tunahitaji tuweze kula. Si unaona hata baba yako leo Amekula, amefurahi, ameenda kunywa gongo zake ili atakaporudi aweze kutupigia kelele. Lakini kwa kweli leo sitomwacha. Nimechoka. Nimechoka kabisa.
Kababa akanipendi, lakini leo kamemong'onyoa chakula changu na kalikuwa kanajilamba. Mimi najua kupika mama. Tena najua kupika vizuri. Sema tu kibao kata alikuwa hana vyakula vya kupika. Yaani kibao kata ukila sana umekunywa uji. Na unakunywa uji mchana, unakunywa uji usiku, unakunywa uji asubuhi. Tena uji ambao unaweka na malimao. He? Mama, mashavu yalikuwa yameparanganyuka. Sasa hivi siangalia hata tu mashavu tunarudi. Alafu mama unanilipa mapesa. He? Sasa hivi napata faraja.
Kashata, hiyo pesa niliyokulipa ni pesa ambayo imetoka kwa Mwana. Amesema nikulipe, usikae hapa nyumbani bure. Alituma hiyo pesa na hizo nguo. Ndio maana nikakupatia. Wewe ni msichana, una mahitaji yako. Kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unahitaji, lakini unakuwa hauna uwezo navyo kwa sababu unakuwa hauna pesa, na mimi nilikuwa sikulipi chochote. Lakini Mwana amesema atajitolea na kuwa na kukupatia pesa. Kwa hiyo ujitahidi, utunze, ufanye kitu cha maana.
Asante mama, asante sana mama. Mnanisaidia. Na kweli Krismasi hii mimi nimeng'aa. Nimeng'aa kweli kweli. He? Mpaka hiyo ifike hiyo mwaka mpya. He mama. Shavu litakuwa limeongezeka. Limekuwa dodo.
Mangi, najua hutaki kunisikiliza. Najua maneno yangu yatakuwa yamekuchosha. Najua kinywa changu kitakuwa kinatema vitu ambavyo wewe mwenyewe hutaki kuvisikia. Lakini nakuomba unisikilize Mangi. Hebu niangalie mimi. Mangi mpenzi wangu. Mimi ni binadamu, huwa nakosea. Mimi sio malaika. Naomba msamaha. Hata ukitaka nilale hapa nje kwa kuomba msamaha, mimi niko tayari. Lakini siko tayari kukupoteza.
Hivi nikuulize, kwa nini hutaki kuachana na maisha yangu? Kwa nini hutaki kukaa mbali na maisha yangu? Yaani umekuwa ukinifuatilia kila mahali ninapoenda. Siwezi kukaa kwa amani. Yaani unanifuata huku na kule na huku na kule huku na kule. Ni nini unachokitafuta? Sikiliza nikwambie Mansuni. Wewe unatafuta wanaume wenye pesa. Nimeshakwambia mimi sina pesa. Na mimi nimeachana na wewe nikakuacha uende na maisha yako. Kwani kuna ubaya hapo mamangu? Hakuna ubaya wowote. Wewe unaweza tu kuendelea na shughuli zako.
Na kuahidi Mangi, nitakuwa mwanamke bora. Nitakusikiliza, nitakutunza, nitakupikia, nitakuoshea vyombo. Sitakuwa ule Mansuni mjeuri. Nisikilize na kuomba hata mara moja tu. Mangi, hata uliwahi kunikosea. Uliwahi kunikosea, lakini nilikubali kuweza kukusamehe. Ni kwa sababu nilikupenda. Kwa nini unanifanyia hivyo? Siwezi peke yangu, siwezi jamani Mangi.
Kila wakati Mansuni umekuwa ukiongea maneno hayo hayo. Umekuwa ukitoa maneno hayo hayo. Hayo maneno sio mageni katika masikio yangu. Nimekuwa nikikuhusia kwamba mimi sio kama hao wanaume wengine wa tantararira unaokutana nao huko. Ni kitu gani ambacho umetaka sikukupa? Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kukutunza, lakini huwezi kunisikiliza. Na kila nikikwambia unasema Mangi, sijui nini kimepanda kimeshuka, najinyima ili nikupe, lakini hujawahi kusema hata mume wangu nashukuru kwa kujituma.
Kidawa, nimekutoa kule gerezani, lakini sijakutoa ili uweze kuja kutusumbua. Na kujua huwa unasahau. Ukitoka tu kichwa chako kikipata hewa huwa kinasahau. Sasa hivi ukirudia, nitakufunga na sitoangalia nyuma, na hakuna mtu yoyote ambaye atakayekutoa. Nitahakikisha hilo. Kidawa, inabidi ubadilike, uwe msichana ambaye unajitambua. Umeshatembea na mpaka wazee vikongwe. Na kuelewa dada kushindwa kuniamini, naelewa kabisa. Lakini mimi nimebadilika, nimejifunza. Gerezani nimekutana na mambo mengi. Sijawahi kulala nikapata hata usingizi. Nimejuta yale yote niliyoamua kuyapitia. Dada, nisamehe kwa kukupitisha katika wakati mgumu. Nimekupitisha bila kujua. Na kuahidi nitabadilika na kuwa mtu mwema na bora tena.
Kidawa, umeshaniahidi. Natumai hautorejea tena kitu kama hicho. Umenitia aibu sana. Umenipaka matope. Kila wakati nilipokuwa nazungumza na wewe, hukutaka kabisa kunisikia. Natumai msimu huu utaelewa na kusikia. Nimekuamini, nimekutoa pale gerezani, nimekuleta hapa. Lakini pia sitaki umsumbue dada yako, kwa sababu naye amepigana vita vya kuweza kuja kukutoa kule. Dada, mimi nakuelewa na sitowasumbua tena kabisa wewe na Ruthi. Na kuahidi hivyo, sitokusumbua kabisa. Najua niliwakosea da Flora, hata dada Ruthi pia. Nimekuwa nikimtukana, lakini amekuwa hanichukii. Amekuwa akinijali kwa sababu amejua mimi ni mkosefu, sina akili kichwani mwangu. Lakini nawaahidi nimejirekebisha.
Frank jamani, huyu mtoto Ryan anataka kunipanda kichwani. Nilikuja ofisini kwako kukutafuta na mwishowe sikukuona. Nikaamua kwenda kutembelea marafiki zangu. Lakini huyu mtoto wetu Ryan jamani, ni kama mtu aliyechanganyikiwa. Hivi unaweza kuamini nimepishana na Ryan hapo? Anaenda kunywa mapombe yake. Na nimeshamwambia kesho ni harusi ya shangazi yake. Sitaki kabisa aje aniambie kwamba eti amechoka, hawezi kwenda. Ni lazima tuwepo kama familia.
Huyo Ryan ambaye unapiga naye kelele, wewe ndiye sababu ya huyo mtoto kuwa vile alivyo. Hukusimama kama mama ambaye anataka mtoto wake aweze kuongoza katika njia iliyosimama. Mimi nilijitahidi, lakini kama mama yake mwenyewe alikuwa yuko anatofautiana na kile ambacho mimi ninachokitaka, maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Niliamua kuacha na kuweza kuangalia vile mambo yanavyokwenda.
Kweli Frank, sasa hivi unaanza kunilaumu kuhusiana na Ryan? Ulitaka nimfanyeje? Ryan ni mtoto na tayari ameshajulikana kwamba baba yake hayuko hapa. Lakini wewe ndiye uliyemlea. Wewe ndiye unayemjua vizuri. Sio kwa kumgombeza kila wakati. Unaweza kukaa naye chini na kuzungumza naye kama mtu mzima jamani. Hivi tunavyomwacha hivi, anazidi kupotea. Anakwenda katika njia ambazo sizo.
Hayo si ndo maisha ya mwanao ambayo amechagua kuweza kuyaishi? Unataka mimi nifanyeje? Sawa, mimi ninamgombeza, ninampigia kelele. Haya, wewe mama yake ambaye una uchungu, ulibeba mimba yake miezi 9, kwa nini usikae chini na kuweza kuzungumza naye? Robert amejitahidi kuweza kumrudisha dada yake katika njia iliyokuwa sahihi, lakini bado naye alionekana ni mbaya. Sasa wewe ambaye sio mbaya, ungekaa naye chini na kuweza kumweleza, na sio kazi ya kukaa hapa na kulalamika. Hebu nipishe mimi.